Mwantona oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mbunge, nikukaribishe sana kwenye kijiji ninachotoka, nyumbani kwa wazazi wangu. Mheshimiwa Mbunge, hapa ni nyumbani, sitaongea mengi, lakini aseme machache kushukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwenye nchi hii ya Tanzania, lakini kwenye kata ya Masoko, lakini pia kwenye kijiji hiki cha Rufumbi. Mheshimiwa Mbunge, ninakushukuru sana. Haya yote ambayo serikali inafanya bila ushirikiano wa wewe kuyasukuma inawezekana asingefanyika. Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya wananchi hawa ninakushukuru sana sana Mheshimiwa Mbunge. Kilio chote ambacho nakileta kwako unakitimiza. Mheshimiwa Mbunge, hawa wananchi walikuwa na shauku kubwa ya kukuona. Ahidi ahadi zako tulipokuwa kwenye boma lile la Goma pale Rufumbi, uliahidi utatekeleza yale ambao wananchi hawa walikuomba, na ukaahidi bila kufika. Hawa wananchi walishukuru sana na walinituma nifikishe salamu hizi kwako, nami nilifikisha, lakini nikakuomba kuwa hawa wananchi wa Rufumbi pamoja na kuwa umetekeleza ile ahadi yako kwao, wanatamani sana ufike. Nichukue tena nafasi hii kwa mara nyingine kukaribisha kwenye kata yetu ya Masoko, kijiji cha Rupanda. Mheshimiwa mbunge wetu, karibu sana. Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ametutendea makubwa sana kwenye kata yetu ya Masoko, lakini asingeweza kutufikia bila wewe. Mheshimiwa mbunge, ulipeleka kilio chetu, kilio ambacho mimi kama diwani wa kata hii nilikileta na hatimaye na wewe ukakipeleka serikali kuu. Na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan iliweza kutekeleza yale ambayo yalikuwa ni maombi yako. Mheshimiwa mbunge, tunashukuru sana. Mheshimiwa mbunge, nianze kusema yale ambayo yalikuja huku kwetu ambayo serikali ya awamu ya sita iliweza kuyatekeleza kwa mnyororo niliosema, kwa wewe ulipeleka kilio hicho na hatimaye serikali ikatuletea. Mheshimiwa mbunge, tulipokea kiasi cha fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge, jitihada hizi tunaamini zilikuwa ni za kwako, pamoja na kilio cha wana Masoko ambacho nilikileta mimi, lakini ulikibeba wewe moja kwa moja kuhakikisha kuwa kata ya Masoko tunapata kituo cha afya. Mheshimiwa mbunge, tunashukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo ametuletea kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wananchi wake wanapata huduma za afya pasipokuwa na shida yoyote. Mheshimiwa mbunge, tulipokuwa kwenye kijiji cha Siasia nilisema ulituombea fedha milioni 150 kwa ajili ya vifaa tiba kwenye kituo chetu cha afya cha Mwakabengere, na vile vifaa vyote vimenunuliwa na vingine vimezidi, vinasubiri kituo cha afya cha Masoko kikamilike na hatimaye vingine vianze kufanya kazi kwenye kituo kipya. Mheshimiwa mbunge, tunashukuru sana.
Vile unavyovifanya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu ukipigania Chama cha Mapinduzi. Jambo lingine mbunge, hujaishia hapo. Tunapata na matatizo mengi ya misiba, lakini kila tukitoa taarifa kwamba tuna msiba, Mheshimiwa mbunge unaitikia mno mno. Umetusaidia kubeba maiti karibu safari mbili. Juzi juzi tulifiwa na mwenyekiti wetu wa tawi la Ntandabala, umetupa gari. Mungu akubariki sana Mheshimiwa mbunge, na sisi ni wana Masoko tunakuthamini sana sana na tunakupenda sana kwa sababu ni mbunge mahiri, ni mbunge mtekelezaji. Mungu akubariki sana mbunge. Karibu Masoko.
Sikia, tuna vijiji 99, kila kijiji kina umeme. Tumebakiwa na kijiji kimoja tu. Ni kazi kubwa ya hawa waliotuomba kutuwakilisha. Lakini hawa walioomba uwakilishi walisema wataboresha sekta ya afya. Leo hii Masoko, kata ya Masoko mnayoijua nyie inaenda kuwa na kituo cha afya. Ni hawa watu hao waliomba uwakilishi kwenu. Walipokuwa wanasema tutaboresha sekta ya elimu, kuweka mazingira mazuri ya kufundishia watoto wetu, kujifunzia watoto wetu, ndio maana mnaona kuna milioni 20 imeanguka pale Bunyezi.